Sir, Quarter Guard mounted by National Police Service, Marsabit County, welcomes you to Marsabit. Present and ready for the inspection, please, sir. Thank you, sir, for inspection. May I have your permission to dismiss the quarter guard, please, sir? Quarter guard, shoulders up. Quarter guard, turn to your right, dismiss. Left, right, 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 left, right.
Kwanza kabisa tueleze Bwana RC Charles Naibei, nini ambacho kimekuleta kaunti ya Marsabit?
Yes. Kwa majina naitwa Charles Naibei. Mimi ndio mkuu wa mkoa wa Mashariki, eh? Wa Mashariki. Kilichonileta katika matembezi haya ni kutembelea watu wangu walio kazini, kwa sababu nikiwa mkuu wao siwezi kufanya kazi nikiwa kwa afisini bila kujua askari wangu wanaishi namna gani, hali ya usalama kwa ujumla katika ile sehemu ambayo wanafanyia kazi yako namna gani, mazingira ya kazi yako namna gani. Ndio haswa ilinifanya nikatoka ofisi, kwa sababu kazi imepungua. Sehemu ambayo nilikuwa na shida kidogo nayo ni sehemu ya kati ya Isiolo na Meru, wizi wa mifugo kwa sasa hivi umepungua, na ndio nikapata sasa nafasi ya kuweza kutembelea wale ambao wako ndani ndani, sehemu kavu. Yeah.
Labda maafisa wako labda wamekumbana na changamoto katika sehemu mbalimbali because of ile vastness of the area. Labda kuna mpangilio labda kuweza kurekebisha.
Hiyo ni kawaida, ndio nimesema hiyo ni baadhi ya zile sababu ambazo zimenifanya nikaweza kuwatembelea. Zile changamoto wanakumbana nazo ni ile rough terrain na pia hali ya anga. Kwa sasa kuna ukame sehemu nyingi za nchi, na ile sehemu huathirika zaidi ni katika Marsabit, ni Marsabit North, North Horr, South Horr, Sololo, Moyale mpaka ile red kule juu, ukipitia pia sehemu inaitwa Dukana. Hizo sehemu zote ni za wafugaji, na tuko na makabila karibu tatu ambazo ikifika wakati wa ukame hivi wanazozania ile rasilimali chache, mahali ya kulisha mifugo na pia maji huwa ni haba. Kuna kabila inaitwa Borana, nafikiri ndio wengi. Tuko na Gabra, tuko na Burji na Dassanech. Alafu sehemu ya chini pia tunapakana na Samburu na Turkana pia tuko na wachache katika sehemu za Laisamis na nafikiri Loyangalani. Hizo sehemu zote katika ratiba ya safari yangu nimeanzia Moyale nikakuja Isiolo, no, inaitwa Sololo. Sorry, Sololo, Turbi, nikaingia Forole, Forole nikaingia Dukana, kutoka Dukana nikaingia sehemu inaitwa Sabare, Saru, hapo kuna watu kikosi formed up unit inaitwa BPU, ndio wana sasa support unit ya hao wengine polisi wa kawaida. Kusonga mbele pia nikaingia mahali naitwa Bulu. Bulu pia ni kikosi pia ya unit, support unit ya BPU pia watu wa administration police, na wote wako sawa sawa, wako imara kwa kazi. Kutoka hapa sasa nikasonga juu mwisho. Hiyo nafikiri ndio last station katika Eastern region, inaitwa Ileret. Ileret iko kando ya Lake Turkana na pia karibu sana mpaka na Ethiopia. Hapo panakaa watu kabila inaitwa Dasanach. Dasanach pia ni wafugaji na kidogo kidogo pia wanaingia kwa bahari. Kwa hivyo hizo sehemu zote nimetembea, changamoto zile napata kwa askari ni ile malalamishi tu ya kawaida ya kwamba huko ni ukame, tume overstay, na hiyo iko within my mandate. Kwa wale ambao wame overstay, nimekuwa nimefanya change over mwezi wa 10 mwaka jana. Kwa hivyo wale wame overstay, ile zamani ilikuwa inafika miaka 10, 7, 8, sasa ile mwenye ame overstay zaidi ni kama miaka 4. Na katika kazi yetu ya polisi sio si muda mrefu sana, na pia bado tutawaangalia wakati tutakapopata vijana watakapoandikwa, wakati serikali itaandika, pia bado tutaweza kuwabadilisha. Kwa sasa nimeongea na wao, tumekubaliana ya kwamba waendelee kufanya kazi katika hayo mazingira ambayo yapo, kwa sababu hatuwezi kubadilisha nature. Hatuwezi badilisha nature. Hivyo ndivyo hivyo, na kwa sababu pia mahali wako pia kuna wananchi wako pale na wanavumilia katika hali hiyo ya ukame na hardship ya area hiyo. Ni pia katika mafunzo yao pia tunawafunza, kuna sehemu wakati wanaenda practicals, watu wa APTC, watu wa APS, kuna mahali wanaenda inaitwa Kedong, mahali kame. Alafu watu wa polisi tuko na college, Magadi National Police Training College, pia ni sehemu kame. Huko sasa ndio wanaenda kupata mafunzo ya kuweza hata akiwa deployed mahali popote hakuna shida. Kwa hivyo wote wamepitia huko na wamehitimu, kwa hivyo wako tayari.